Wa kimataifa ndani ya Five Sports wiki hii tutaangazia ligi barani Ulaya ambazo baadhi yao zimeanza weekend hii ikiwemo ile pendwa duniani ya EPL. Timu zote zimeshuka dimbani weekend hii, lakini nitakudadavulia kwa uchache tu na mengi utayajua. Matokeo najua wengi mnayafahamu, ila yaliyojiri zaidi utayapata hapa, na moja kwa moja tuanze na kati ya big match weekend hii ni ile iliyopigwa katika jiji la London kati ya washika bunduki wa jiji hilo Arsenal the Gunners na mabingwa watetezi wa ligi hiyo Manchester City ambao wameweza kuibuka kidedea ugenini kwa mabao 2-0 na kuwafanya mabingwa hao watetezi kuendeleza rekodi ya kutofungwa hata mechi moja kati ya 10 walizocheza katika ufunguzi, wakiwa wameshinda mechi 9 za ufunguzi na kutoa suluhu moja, huku mechi 8 kati ya hizo wakishinda kwa misimu 8 mfululizo. Haijaishia hapo, mechi hiyo imemfanya kocha mpya wa Arsenal Unai Emery amekuwa kocha wa kwanza wa Arsenal akiwa mpya kufungwa katika mechi ya kwanza akiwa ni kiongozi. Hii ni toka mwaka 1976 ambapo Arsenal ilipochukuliwa kwa mara ya kwanza na Steve Bancho na akapoteza dhidi ya Tottenham Hotspur. Lakini ushindi huo wa City pia umemfanya kocha Josep Pep Guardiola kuendelea kuwa mbabe kwa kocha Emery baada ya kushindwa kumfunga mara zote katika mashindano yote waliokutana nayo, ikiwa wameshakutana mara 11, huku Guardiola akishinda mara 7 na Emery akipata sare mara 4. Katika mechi hiyo kinda wa miaka 19 Mateo Guendouzi Olie amekuwa mchezaji wa 27 ambaye ameichezea Arsenal, timu hiyo ikiungana na Newcastle United kuwahi kuwa na wachezaji wengi zaidi kutoka Ufaransa. Aidha, beki wa pembeni Stefan Lichtsteiner amekuwa mchezaji wa kwanza mwenye umri mkubwa kuichezea Arsenal kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 34. Hayo yalikuwa kwa wachezaji wa Arsenal. Rekodi za wachezaji wa City ni pamoja na Raheem Sterling amefunga goli lake la 50 katika ligi kuu ya Uingereza, huku kati ya hayo ni mabao matatu tu ndio amefunga akiwa nje ya 18, lakini mchezaji huyo amehusika moja kwa moja katika magoli 12 katika michezo 12 ya mwisho ya City akifunga mabao 5 na kutoa asisti 7. Tuangalie mechi nyingine kidogo kwa timu inayopewa nafasi kubwa ya kuwa bingwa wa EPL msimu huu baada ya kuvunja rekodi ya usajili. Hawa si wengine ni majogoo ya Anfield, Liverpool, ambapo kwa msaada wa kuwa ligi pekee kati ya tano kubwa barani Ulaya ambayo haitumii video assistant referee VAR, ambapo umesaidia kuifanya Liverpool kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya West Ham United, huku Sadio Mane akiwa mchezaji wa kwanza wa Liverpool kufunga katika mechi zote za ufunguzi katika misimu mitatu mfululizo, huku magoli yake mawili yakizua utata kwa kuwa alikuwa katika eneo la kuotea. Ushindi huo wa Liverpool ni wa kwanza mkubwa katika mechi za ufunguzi kwenye uwanja wa nyumbani tangu mwaka 1932, huku Daniel Sturridge akiingia kwenye rekodi ya kati ya wachezaji waliotokea benchi na mpira wao wa kwanza kuwa ni goli. Goli lingine la majogoo hayo lilifungwa na mchezaji bora wa Afrika Mohamed Salah Ghali ambaye alikuwa mfungaji bora katika msimu uliopita. Katika ligi ya Uingereza tumalizie na hili la mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi ya Manchester United dhidi ya Leicester City, na United kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kuifanya timu hiyo kushinda mechi zote za ufunguzi katika misimu minne mfululizo, ikiwa ndio timu iliyoshinda mechi nyingi za ufunguzi mfululizo, ikiifikia rekodi yake yenyewe iliyoweka misimu ya 2001 hadi 2004, wakati wapinzani wao Leicester wakiwa hawajawahi kushinda katika michezo 16 ya ufunguzi toka walivyofanya hivyo mwaka 1933 dhidi ya Aston Villa, huku timu hiyo ikiwa imefungwa mechi 8 kati ya 9 ilizocheza na United katika uwanja wa Trafford, huku mechi tatu hizo wakifungwa na Jose Mourinho ambaye naye hajafungwa mechi yoyote kati ya 18 za ufunguzi katika ligi zote alizowahi kufundisha, huku 10 kati ya hizo akiwa anafundisha EPL. Aidha, Abdul Karim Paul Pogba Labire amefunga goli lake la 11 katika mechi za ligi kuu za England, na zote katika mechi hizo zimeisha na ushindi, akifungana kwa rekodi hiyo na mchezaji wa zamani wa Liverpool Ryan Babel, ambaye ukiona amefunga tu ujue ushindi ni wao. Lakini goli la Pogba ndani ya dakika 3 limevunja rekodi ya kuwa la mapema zaidi kwa Manchester United tangu alivyofanya hivyo Dwight Yorke mwaka 1999-2000 dhidi ya Everton. Tumalizie kwa uduchu na pazia la kufungulia ligi ya La Liga Santander pale nchini Hispania, ambapo mabingwa watetezi wa ligi hiyo na mabingwa wa Copa del Rey Barcelona walinyakua kombe lao la kwanza kabla ya kuanza kwa msimu wa ligi Super Cup, ikiwa ni Super Cup ya 13 baada ya kuichapa Sevilla kwa mabao 2-1, huku mchezo huo ukitawaliwa na ugeni wa mambo mawili. Kwanza kabisa umechezwa nje ya Hispania ambapo umechezewa Tangia pale nchini Morocco, lakini safari hii pia imechezwa mechi moja tu badala ya mbili kama ilivyokuwa awali.
Gerard Pique ambaye ametangaza kustaafu soka la kimataifa alisawazisha baada ya kufungwa, huku kinda aliyehusishwa na kuihama timu hiyo Ousmane Dembele akifunga la ushindi na Sevilla wakikosa kusawazisha baada ya kukosa penalti katika dakika za majeruhi. Kwa wiki hii tuishie hapo tu. Wiki ijayo usikose uchambuzi zaidi wa ligi mbalimbali barani Ulaya. Niite mshambuliaji mviziaji fundi Gouza Chuma. Endelea kuangalia 5 Sports ndani ya EATV pekee, tinga nambari 1 kwa vijana.